Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Sheikh, hebu naomba niambie, bado tumbo lako linauma? Limepoa? Hakika? Sheikh akae bwana. Au unanifahamu Sheikh? Sasa kusema Sheikh kaja na watu wake, Sheikh wapanga. Hii ndio tiba katika Qur'ani, watukufu wa Islamu. Alafu mtu atajiuliza, mbona mimi napiga Yasini zaidi ya 7, mbona mambo hayaendi? Sallallahu ala nabi. Haya Sheikh, yatapona biidhnillahi alkarim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allahumma ishfi 'abdika al'ana biidhnika ya dhal jalali wal ikram. Sheikh, muwasho bado upo?
Imetoka kweli. Imetoka.
Eh? Au ulijiona sehemu shehe ukakupanga kidogo?
Imetoka.
Unajua kinachochekesha nini? Yaani nyinyi hapa bado akili zinakataa. Sallallahu alaihi nabi. Yaani akili zenu bado zinakataa, mbona inawezekana vipi? Ndio hilo ndio mmekaa kama kweli. Watukufu wa Islamu tumesema ni watu watatu. Sawa sawa jamani. Usije akasema bwana shehe, siku hizi mambo yamehamia msikitini. Hapana, msikitini ndio kila kitu shehe. Naam shehe. Tumbo ugonjwa wako mkubwa. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Shehe, hebu liachie. Tumbo lako bado lauma. So shehe, too much. Watukufu wa Islamu, wallahi wabillahi watallahi. Wallahi wabillahi watallahi, kama nafanya mazingaombwe kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah niangamize. Kama natumia maneno yake, Allah nisimamie. Kama nimempanga mtu yoyote, nimekuja nimesema bwana, nikifika pale zungumza uongo, Mwenyezi Mungu anishughulikie kisawasawa kwa uongo huo, kwa kutumia maneno yake, kwa sababu natumia kivuli cha Qur'ani chini ya kapeti nafanya mambo yangu, Mwenyezi Mungu anishughulikie kisawasawa. Lakini kana natumia kweli maneno ya Allah bil yaqini, kwa yaqini tu, Allah subhanahu wa ta'ala anisimamie. Allah subhanahu wa ta'ala anisimamie. Juzi kipindi niko African TV, alipiga simu mtu mmoja, nikamwambia ashika tumbo lako huko huko. Nilisoma hivyo bismillah Allahu akbar. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu akampona. Huyo mtu alikuwa yuko Manyara huko. Shekhe, hebu kunywa haya maji. Bismillah. Au shika mwenyewe sasa, mbona kamshikilia? Yaani watu kila sehemu watatia nukta tu. Yatosha shehe, no, mengi sana.
Mimi
Samani, hebu naomba paka kwenye tumbo lako kidogo. Haya, naomba nikuulize, tumbo lako linauma?
mwambie avae.
Hebu lisachi, bonyeza bonyeza kidogo.
Sasa nilikuwa na nguruma, sasa hivi hata halina mingurumo.
Aliungurumi kabisa. Mzee una nini?
Ngurumo.
Miguu. Hebu paka hii miguu, haya maji hebu kunywa mzee wangu. Fanya achama tu mdomo wazi. Ehe. Alafu haya paka kwenye miguu yako mo. Paka tu. Naonyesheni ufanyaji wake wa kazi haya maji, na wewe waweza ukayazimua hata na lita moja. Wewe tumia kwa jambo lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu amekutahini na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Haya maji sasa hivi ndio linaunguruma sasa. Litaisha. Mzee huku umepaka.
Si gesi ya
Haya mzee, hebu achama kidogo. Hem kunywa haya maji. Haya. Mzee sasa miguu ya uma. Hebu nyanyua kidogo. Unaonaje miguu yako? Kwa mbali kidogo. Hajapotea moja kwa moja. Hajapotea. Sema mzee hujapaka vizuri, mngemsaidia mtu kumsaidia chini hapo. Hebu mpake hii miguu yote.
mpaka nyuma huko.
Mpake.
Hasa nyuma nyuma kwa mpaka.
Hebu hayo maumivu bado yapo? Nataka tukimbie kidogo hapa. Maumivu bado yapo? Kwa mbali sana. Hebu watu yamalize haraka haraka, maana hapo watu kusubiri washachoka she. Bismillah. Hapa si ndio? Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Hebu nyanyua tena miguu. Aha. Yamepotea.
Sasa nimefanya hivi haraka haraka ili kwa sababu muda watu kusubiri, unajua hawawezi. Mwenyezi Mungu akujaze kheri mzee wangu na akufanyie wepesi. Kuna mwingine macho yamsumbua, nataka niwaonyeshe haya maji ufanya. Shekhe njoo.
Macho
Macho shekhe. Naenda haraka haraka. Haya mzee, fanya hivi macho yako.
Kidogo macho kidogo.
Haya, hebu fanya hivi. Fanya hivi kwa nguvu. Achia. Hebu tuambie. Safi kabisa. Mzee, mimi ni macho sio? Haya.
Na mimi ni hayo hayo macho. Tuko mengi wengi hapa.
Haya, we gusisha gusisha tu kidogo.
Bwana, mimi naumwa kiuno bwana.
Mzee, macho yako yakoje? Yaani hayaoni mbali?
Mimi shida yangu nikiangalia miwani nimepewa kwa ajili ya kuzuia mwanga usiingie.
Mwanga ukiingia wafanyeje?
Kichwa kinauma.
Kinauma. Hapa sasa hivi unavyoona kichwa kinakuuma.
Maji kasema 5,000 bwana. Mimi unaona humu mwangu amefanya weusi kabisa humu.
Haya, weka shekhe.
Bwana, mimi hapa nimenunua lakini bado sijaweka.
Haya. Haya maji nimeyatoa ili kuonyesheni ufanyaji wake wa kazi, na wala haya majambo hii sitaki kuchukua mengi. Kwa nini? Unajua mimi nayabeba tu kama kupata nauli tu, kwa sababu kawaida mimi nikienda kokote msikitini kwanza sichukui pesa ya msikiti. Mshanifahamu vizuri eh? Sasa hii ni kwa ajili ya nauli, mshanifahamu. Lakini ningekuja kibiashara ningebeba mengi, lakini huwa nabeba tu 10, 15 kwa sababu tu ya nauli basi. Bismillah, Allahu akbar. Mzee stahamili inauma, rudisha mikono yako nyuma. Bismillah, Allahu akbar. Mzee inauma lakini stahamili, ndio tuwajenga. Bismillah, Allah.
Maji muulize pale.
Hebu kaa kitako. Legeza tu mikono, legeza tu, wala usikaze. Nataka kidogo tu kongoroe kongoroe kidogo. Bismillah, Allahu akbar. Hebu nyosha. Legeza usikaze.
Nimeshalegeza.
Umekaza, umeona hapa? Weka hapa. Haya. Haya mzee, hebu lala tena kichali huko. Kichali chali. Lala tu kichali chali. Bismillah, Allahu akbar. Haya mzee, nyanyuka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-ardu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Ema inama, inuka kidogo. Inuka. Kiuno kinauma.
Kinauma kwa mbali.
Kwa mbali sana. Haya, hebu inama tena. Inuka. Tuambie maumivu yako.
Yanapoa, yanaendelea kupoa.
Endelea kupoa kwa spidi. Haya, hebu sogea hapa mzee. Tuambie maumivu yakoje?
Yanatulia kabisa na
Tulia kabisa, anaenda. Mashaallah. Allah kufanyie wepesi, Mwenyezi Mungu akujaze khairi inshallah taala. Hebu ongezea na maji yako muonyeshe kidogo. Haya, hebu tuambie kiuno kikoje sasa hivi?
Hapa kilipo kimetulia.
Kimetulia. Kimetulia kabisa. Hakuna ile nini?
Sijui kwa baadaye, lakini hapa kimetulia.
Inshallah haya maji endelea kunywa, alafu mengine endelea kupaka kwenye hilo eneo inshallah. Na usisahau kuswali rakaa mbili. Mwenyezi Mungu akiyaondoa ukifika nyumbani tia udhu, swali rakaa mbili, mwambie ya Rabbi, mtihani muondoshe usiurudishe tena.
Amin.
Sawa sawa.
Sawa.
Allah anasema tukishukuru kidogo atatuzidishia. Lakini sisi huwa tunashukuru kwenye vitu tu basi. Sawa sawa jamani. Mwenyezi Mungu akujaze kheri inshallah. Akufanyie wepesi.
Ya Allah,